Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
E bwana, leo ndo nimejikuta naamini katika ule msemo usemao kikulacho kinakuwa nguoni mwako. Yes, nasema hivi kwa sababu lately mmemwona Kajala yupo na huyu mkongo akijiita Mr. Champagne, lakini pia imevuja TBT akiwa na Harmonize na unaonekana walikuwa maswaiba sana tu, lakini pia mnajua Zari the Boss Lady yupo na Shakib, lakini pia hapo before Shakib alikuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, so inaitwa kufa kufana. Yes, sasa hili lina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kumbe kuna baadhi ya watu wanaweza kujiweka karibu na wewe wakijifanya marafiki na wewe, na kumbe wamelenga maslahi yao na kupima kile ambacho wanahisi pia kitawapa furaha. Sasa kwa muonekano tu hapo ukimwangalia Shakib na Diamond, Shakib alikuwa kama design fulani ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz na huenda alivutiwa na lifestyle pia na kile anachokipata Diamond Platnumz. In the end akaenda kuwa mtu wa karibu kabisa wa Zari, bae wake wa nguvu, na wamekuwa wakishare moment mbalimbali za furaha pamoja. Upande wa pili saizi mambo ni motomoto sana kwa Champagne na Kajala, na Kajala mwenyewe alikiri wazi kwamba anamuelewa sana Champagne, akawafanya watu huko Burundi wakamwaga mayowe ya furaha wakiwa hawaamini amini kile ambacho wamekisikia. Hasa watu wengi wamezishare hizi picha huko kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba da, hawa watu mwanzo walikuwa karibu na watu ambao waliwaona kama marafiki, alafu mwisho wa siku wakawabebea wapenzi wao. Ndivyo alivyo mapenzi, ukikiona cha nini wenzio wanahoji wanakipata lini. Mr. Champagne ametunga mpaka nyimbo ya jina la Kajala. Kajala anapenda hizo type za mahaba, ndio maana hata Harmonize aliweza kumteka, alimtungia meji nyimbo kama yote, na hata pale alipoweza kutunga nyimbo ambazo hazimuhusu Kajala akampelemba na kumdanganya ni za kwake, na Kajala akazidi kujaa. Pale mapenzi yalipoisha ndipo vitu vikaanza kubainika. Kwa upande wa Shakib huku mahaba yake na Zari yameendelea kushamili daily, huku wengi wakiendelea kumuona kama Zari ana mahangaiko tu na wala hakuna mapenzi. Japo Shakib kajaribu sana kuwa prove watu wrong, lakini pia wengi wamempongeza Zari kwamba alisi kaweza kudumu kidogo na Shakib, tofauti na wanaume wengine ambao alikutana nao baada ya kuwa na Diamond Platnumz. Una lipi la kusema kwenye haya ambayo yameibuka? Tafadhali lifunguke hapo chini kwenye comment section. Bi Aisha nitapita hapo kulisikia hilo wewe ulokuwa nalo, lakini pia endelea kubaki hapa kwa kunipa support kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia tafadhali naomba ushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umenisaidia sana. Kwa machache nikikuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, lakini pia sina la ziada zaidi ya kukwambia kwa heri.